Jumatatu ya Novemba 7 mwaka 2022, mwaka ule unatuacha namna hii, unakwenda kutamatika. Zimesalia siku kadhaa tu kuweza kukamilisha mwaka 2022. Kazi yetu kubwa ni kuletea kila kile ambacho kinajiri kupitia taarifa mbalimbali za kimichezo. Wakati huu ni wakati wa kwenda kufahamu zile kubwa za kimichezo ambazo zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Hii ni Ayoma TV. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafu wa Mipango. Karibu tutazame zile kubwa za kimichezo ambazo zimepewa kipaumbele kupitia kurasa mbalimbali za magazeti ya kimichezo kwa siku hii ya leo. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Ya kwanza ikufikie, tunalo gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Kama ambavyo unalishuhudia gazeti la Mwanasport likiwa limepambwa na rangi tofauti tofauti zikiwemo kijani na njano pamoja na nyekundu na nyeupe. Habari yetu kubwa ambayo imeandikwa kupitia kurasa ama ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanasport ni Phiri Chama waiteka show wafanya balaa mazoezini, Mgunda abadili ratiba. Phiri Chama waiteka show wafanya balaa mazoezini, Mgunda abadili ratiba. Ni ratiba gani hiyo ambayo Pep Guardiola mnene ameibadilisha? Basi ukijipatia nakala ya gazeti la Mwanasport mambo yote utakwenda kufahamu ndani zaidi. Na ligi kuu Tanzania bara, uwanja wa Liti Singida ni Singida Big Stars dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Novemba 9 majira ya saa 10 kamili za jioni. Wakati huo huo, taarifa nyingine, Nondo anasema nyie subirini muone, atamba wamejiandaa, afichua siri na Nabi. Nondo kapteni ama kapteni wa Yanga Afrika anasema nyie subirini muone, atamba wamejiandaa, afichua siri na Nabi. Wakati huo huo ni ratiba ya kombe la shirikisho Jumatano Novemba 9, Club Africain kutoka kule nchini Tunisia watavaana dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans kutoka nchini Tanzania. Mechi itapigwa pale nchini Tunisia. Ratiba ya ligi kuu Tanzania bara leo Jumatatu ni Ruvu Shooting dhidi ya Tanzania Prison majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Simba Queens waweka rekodi tupu Afrika. Simba Queens rekodi tupu Afrika. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Arsenali inajipigia tu England huko baada ya ushindi wa goli 1-0 jana dhidi ya Chelsea. Wakati Nyambuya anasema nyie marathon babu kubwa, nie marathon babu kubwa. Inapatikana habari hii ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Wakati huo huo Haaland aibeba Man City EPL. Haaland aibeba Man City EPL. Habari nyingine ndani ya gazeti hili utakwenda kupata namna ambavyo Edo amchambua Nabi, tetesi za usajili Ulaya pamoja na hadithi ya Msala kupitia gazeti hili la Mwanaspoti Jumatatu ya leo ya Novemba 7 mwaka 2022. Hizo ndizo habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Champion miongoni mwa magazeti mahususi ya habari za michezo na burudani, kama ambavyo unaliona likiwa na picha kubwa ya Profesa Mohamed Nasreddine Nabi, kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, akiwa katika moja ya ishara zake akionyesha kwamba kuna jambo na litaji. Na habari kubwa inayomhusu kocha huyo inasema Mwarabu kwisha, kocha wa Waarabu ampa faili lote Nabi. Kocha wa Waarabu ampa faili lote Nabi, amtajia mbinu za ushindi, dakika za hatari, sasa washindwe wao tu. E bana, Profesa Nabi amepewa faili lote na ametajiwa mbinu za ushindi, anafahamishwa dakika za hatari. Kwa hiyo kilichobaki ashindwe yeye tu. Club Africain dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans Jumatano. Taarifa hapo inaonyesha ni saa 1 usiku. Kisa Kagera wawa MGUNDA asuka mkakati mzito Simba. Kisa Kagere wawa MGUNDA asuka mkakati mzito Simba. MGUNDA ampa Phiri siri dawa ya mabao. Wakati rungu la kafu la nukia kwa ofisa Yanga. Rungu la kafu la nukia kwa ofisa Yanga. Ofisa usalama aondolewa Sudani arudishwa Da. Ofisa usalama aondolewa Sudani arudishwa Da. Arsenali yaichapa Chelsea yarudi kileleni. Arsenali yaichapa Chelsea yarudi kileleni. Simba Queens waweka rekodi Afrika. Simba Queens waweka rekodi Afrika. Miongoni pia mwa taarifa ambazo zimepewa kipaumbele kupitia gazeti la Champion Jumatatu ya hii leo. Za Sport, moja ya magazeti ya michezo pia na lenyewe linasomeka namna hii kama ambavyo unalishuhudia, likiwa limepambwa na picha ya kubwa Ya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba anaonekana hapo pia, Pep Guardiola mnene na Pep Guardiola mwembamba, Pep Guardiola wa Tanzania na Pep Guardiola wa Ulaya, na wenyewe pia wanaonekana hapo, kwa maana Pep Guardiola wa kikosi cha Manchester City pamoja na Pep Guardiola Juma Ramadhani Mgunda wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Alafu Simba wanasema tunazitaka pointi za Singida, tunazitaka pointi za Singida. Kocha JKU akiri ugumu PBZ Premier League, wakati Guardiola ahofia Newcastle ubingwa wa EPL. Huyu ni yule Pep Guardiola mwenyewe sasa wa kule England, anawahofia Newcastle kuhusiana na ubingwa wa EPL. Wakati makocha watatu wachezaji wanne wawania tuzo Oktoba. Makocha watatu wachezaji wanne wawania tuzo Oktoba. Eto'o amtaja Anelka mbele ya Henry. Eto'o amtaja Anelka mbele ya Henry. Taarifa ambayo inapatikana ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Za Sport. Wakati Conte aja juu England, wadau waipa neno kamati ya Mapinduzi Cup. Wadau waipa neno kamati ya Mapinduzi Cup. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili la Za Sport kupitia zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini miongoni mwa gazeti pia la habari za michezo na burudani, lakini hizi ni mahususi kutokea Wekundu wa Msimbazi Simba, ni gazeti hili la Msimbazi. Kama ambavyo unashuhudia rangi zake nyingi ambazo zinaipamba gazeti hili ni rangi nyekundu na nyeupe zikichagizwa pia na rangi nyeusi kama ambavyo unashuhudia hapo. Kumekucha, Simba yafunua faili la usajili. Simba yafunua faili ya usajili, yaagiza mastrika wawili kwa mpigo, wote wawili kushuka dirisha dogo kuwahi makundi ligi ya mabingwa. Wote wawili wanashuka dirisha dogo na wanakuja kuwahi makundi ligi ya mabingwa. Wakati Moses Phiri atoa kauli ya kibabe, Chama aletwa fundi hatari. Chama aletewa fundi hatari. Mabosi Simba hawataki utani, wataka kikosi kipana makundi CAF. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Msimbazi. Wakati huo huo, Simba wapewa message nzito. Simba wapewa message nzito. Na katika habari picha hapa anaonekana Cesar Lobi Manzoki pamoja na Pitso Mutamba, miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lusajo asema simu moja tu anaibukia Simba. Lusajo simu moja tu anaibukia Simba. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Msimbazi. Okra aikosesha Simba milioni 200. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la Msimbazi una undani wa taarifa hii. Okra aikosesha Simba milioni 200. Wakati ndivyo ambavyo inasomeka kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Msimbazi kwa siku hii ya leo. Hizo ndo zile miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zimeandikwa na kupewa kipaumbele kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Kama ilivyokuwa ada, ilivyokuwa kawaida yetu, baada ya kuzipitia taarifa hizi ambazo zimeandikwa kwa undani wake ama zimepewa kipaumbele kupitia kurasa mbalimbali za magazeti, tuhamie kwa wale wenyewe wasomaji wa magazeti kupitia kile ambacho wamekisoma kwenye taarifa mbalimbali ambazo wameziona, wanasemaje, mambo yakoje kwao, kipi ambacho kimewavutia kwa siku hii ya leo. Karibu tuungane na wasomaji wa magazeti hapa. Niko na brother hapa. Bana, vipi?
Safi safi.
Shwari?
Shwari.
Mambo mazuri? Unaitwa nani?
Elia.
Bana Elia, we habari gani kubwa ambayo imekuvutia kwenye magazeti leo?
Ya Manzoki.
Ya Manzoki?
Ndio.
Bana we mnyama.
Ndio.
Unaonekana kabisa mnyama kulialia.
Ndio.
Kwa nini Manzoki Manzoki? Amkati tamaa wana Msimbazi?
Hapana, ni striker bora.
Kabisa?
Ndio.
Bana, isije ikatokea kutokea kuna watu waliitwa mastriker bora hapa wakaja afu mwisho wa siku mambo yakawa mazito. Na nyinyi mnamng'ang'ania Manzoki tu.
Sio kwa Manzoki. Manzoki bora.
Manzoki ni bora.
Ndio.
Kwa nini ni bora?
Kwa muonekano na appearance yake pia anaonekana ni bora.
Mmemfuatilia vizuri toka kipindi ameenda China mpaka saizi bado anastahili kuwepo kwenye kikosi cha Simba?
Ndio.
Kwa nini? Yaani kipi ambacho mpaka saizi bado kinawapa nguvu ya kuamini kwamba Manzoki atakuja kufanya kikubwa kwenye kikosi cha Simba?
Kwa sababu tunapata mepesi huko nako anapata magoli. Ndio.
Kwenye kikosi chenu ina maana bado hamjawa na mtu ambaye anaiziba nafasi hiyo ambayo mnahitaji kutoka kwa Manzoki.
Tunapata magoli kwa mtu wa kuforce ambaye ni Phiri. Ndio.
Kwa hiyo ina maana haiwezekani kwamba Phiri akawa zaidi ya Cesar Manzoki.
Tunataka cheze kwenye nafasi yake Phiri tupate magoli kwa wingi.
Nafasi ipi?
Ya winga.
Ah, Phiri ni winga.
Ndio.
Kwa Phiri acheze winga.
Ndio.
Alafu Manzoki akae pale katikati.
Ndio.
Sasa Phiri akicheza winga manake kule kuna watu watakosekana kule, Okra, Sako, Kibu Dennis. Kuna watu wanakaa benchi pale. Nani na nani sasa watampisha Phiri kwenye nafasi ya winga?
Anaweza kaanza benchi tukaangalia ubora pia wa Okra kwa sababu anaendeleza msimu mzuri. Ndio, kwenye kikosi cha Simba.
Kwa hiyo nani akaanze benchi sasa ili Phiri yeye aanze kwenye kikosi au Phiri aanze benchi?
Okra aanze benchi.
Okra aanze benchi.
Ndio.
Alafu Phiri aingie ndani. Manzoki yuko mbele pale.
Ndio.
Alafu huku kuna Sako. Chama Mwamba Lusaka yuko ndani pale.
Kama kawaida.
Mambo mazito. Katikati hapo kuna akina Kanuti, Mzamiru.
Mambo ya
Na enjoy tu burudani. Bana, shukrani mwanangu. Endelea kufuatilia. Ngoja nizungumze na shikaji hapa. Bana, vipi kaka?
Safi, mambo.
Shwari.
Kwema.
Unaitwa nani mwana?
Juma.
Tunatazama taarifa mbalimbali za kimichezo. Ipi kubwa ambayo imekuvutia leo kwenye habari za michezo?
Habari iliyovutia mimi za nani huyo Manzoki.
Habari za Manzoki. Bana, wewe na ni Msimbazi?
Sana kabisa.
Watu wa Msimbazi nyie hakuchi kukakuchwa, nyie kwenu Manzoki tu. Yaani pale kwenye safu ya ushambuliaji nyie Manzoki amlali, Manzoki amwamki, Manzoki amfanyi chochote. Kwa nini Manzoki?
Tumemwangalia, tumeona ubora wake, ndio maana tumeona Manzoki. Tumeona ubora wake, uchezaji wake yuko vizuri, ndio maana pia tunamhitaji pia kwenye timu yetu hapo.
Bado mnamhitaji.
Yeah.
Pamoja na kwamba amesajiliwa China kule, lakini nyie wala
Hai si tatizo hiyo.
Sio tatizo.
Haina shaka.
Kwenu ni Lobi Cesar Manzoki.
Hatuna wasiwasi.
Mnyama kulialia.
Yeah.
Mnakwenda kucheza na Singida lakini Jumatano. Mnaionaje mechi? Singida ujue kule wako hivi, kuna nyota kadhaa kule, wa Brazil wako kule, wa Argentina, lakini kuna wachezaji ambao wamewahi kupita kwenye kikosi chenu. Mnaionaje mechi?
Hakuna mechi kwenye ligi ni rahisi, kila mechi ni ngumu. Na yoyote anaocheza kwenye ligi jue kajiandaa, ni mkubwa huyo. Kwa hiyo sisi wa hatuchukulii nyepesi, mechi ni nyepesi, ni yani kila mechi ni nyepesi, hapana. Kila mechi ni ngumu. Kila mechi ina ukubwa wake. Kwa hiyo Singida tutachukulia yupo kwenye ligi, tunamchukulia mkubwa mwenzetu, hatuwezi tukamdharau.
Unaona pale kuna taarifa ambayo imeandika hapo kwamba kisa Wawa na Kagere, Mgunda amebadilisha mbinu pale. Kama mnawahofia hivi Wawa na Kagere, wachezaji wenu ambao wamewahi kupita pale?
Hapana, hakuna mchezaji tunamhofia, ila tunamheshimu mchezaji, lakini sio kumhofia.
Mnawaheshimu.
Tunawaheshimu, wale ni wachezaji wa mpira wa ligi kuu. Kila mchezaji anacheza ligi kuu ujue ni mchezaji mkubwa. Ile ni heshima tu inakuwepo.
Lakini wale wa Brazil pia na wenyewe pia mnaheshimu tu, lakini hamwahofii wala nini?
Hatuwahofi, ni wachezaji kama wachezaji wengine Wa kawaida.
wa kawaida tu. Lakini kikosi chenu wanapata namba wale. Kwenye kikosi chenu wanapata nafasi wale.
Wale kwenye kikosi chetu? Sio wote.
Sio wote?
Sio wote.
Bana, wa Brazil sio wote tena wanaingia kwenye kikosi cha Simba kweli?
Sio wote.
Yupi ambaye mmoja unaona kama anakuvutia zaidi kwenye kikosi anapata nafasi?
Kwa jina nimemsahau, lakini kuna yule striker wao yuko vizuri.
Striker. Kuna Dario pale, kuna Da Cruz.
Cruz yuko vizuri vile vile.
Cruz yule jezi namba 5 yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yule mkimpata yule mambo anakwenda mazuri.
Sisi hatuwezi tukawachukua kule kwa wale.
Hamtaki tena wachezaji kutoka Singida?
Sisi tunawasiwa ni wazuri, lakini hatuwezi kuwachukua pale.
Kuwachukua.
Simba wana uwezo wa kuchukua wachezaji wazuri kuliko wale.
Kina Cesar Lobi Manzoki.
Yeah.
Mwamba.
Kabisa.
Bana, poa mwanangu, endelea kufuatilia taarifa bana. Bamzo wangu vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Mambo mazuri. Unaitwa nani?
Naitwa Saleh.
Bana, taarifa gani kubwa ambayo imekuvutia japo umekuja muda huu? Ipi kubwa ambayo imekuvutia hapa kwenye magazeti ya leo?
Bado ndo kwanza naangaza macho, bado
Hebu angaza basi hapo ili tujue ipi ambayo inaweza ikawa nzito. Wewe upande gani kwanza? Mnyama au
Mimi nzito nimeiona yuko hii.
Hiyo ya Simanzi. Hiyo ya Simanzi bado nzito kwa taifa, lakini nzito pia kwa ulimwengu kwa sababu ya namna ambavyo tukio lilivyotokea kwenye michezo huku. Vipi? Wewe uko upande gani kwanza nikuulize ili nikupe taarifa kubwa kama upande utakuwa upande upi, nikishaujua upande wako nitakupa kubwa hapa. Hebu niambie.
Mimi niko mnyama.
Wewe ni mnyama? Kuna taarifa hii ya Cesar Manzoki hujaiona? Hii hapa. Hujaiona hiyo?
Ndo naiona sasa.
Ndo unaiona. Vipi, sio nzito kwako?
Ni nzito.
Inakufurahisha.
Inanifurahisha.
Enjoy. Mnamtamani sana Manzoki nyinyi.
Kwa sababu si tulikuwa tunamhitaji, tumemkosa kosa. Kwa hiyo bado tuna hamu naye.
Bado mna hamu naye. Haijalishi atakuwa katika kiwango gani, lakini nyinyi mnamtaka tu.
Tumezoea kukalili.
Mmezoea kukalili tena? Kivipi, ana maana gani?
Mashabiki wa Tanzania tumezoea kukalili. Kwa hiyo tulivyoaminishwa ndio tunavyoamini. Aje ndio tumuone.
Ina maana nyinyi mnasubiri aje, kama ni kushindwa aje ashindwe hapa hapa. Mshuhudie kweli ameshindwa. Lakini hamtaki kuambiwa oh kashafeli.
Kashafanya kafeli au kafaulu, aje hapa.
Aje ashindwe hapa hapa. Sasa sio mtakuja kulaumu, mna wachezaji wazuri, mnamsajili mtu kashafeli.
Maana nyewe na nyewe kwa kulaumu mpo.
Unajua anayefeli kwa wenzetu huku kwetu bado yuko safi.
Kumbe. Hai kuna ambao wanafaulu huko afu wakienda kule wanafeli.
Ndio hivyo.
Maana kwetu sisi tunashindwa au shida ni nini? Sisi tuko chini sana.
Sijaelewa. Inawezekana.
Inawezekana. Vipi mna mechi na Singida Jumatano? Unaionaje mechi?
Mechi kama kawaida, mechi yoyote lazima iwe ngumu. Hakuna mechi mchekea.
Hakuna mechi mchekea.
Kikubwa mipango ya mechi.
Mipango. Mipango gani ambayo unadhani kama itawekwa vizuri pale basi mambo yatakuwa mazuri, alama tatu Msimbazi?
Kuandaa tu kikosi, kuwajenga wachezaji kisaikolojia, basi ndio mipango yenyewe, hakuna mipango mingine zaidi hapo.
Ukipata nafasi ya kumzungumza chochote kwa mwalimu Juma Mgunda, unamwambiaje?
Chochote kwa mwalimu Mgunda.
Chochote kama ni kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Singida au chochote tu ambacho una kweli Mgunda bwana kwenye hiki mambo yamekaa vizuri.
Mimi nadhani sina jipya kwake yeye kwa sababu anachokifanya naona ndio kile kile.
Ndio kile mnachokihitaji.
Hajawahi bado kunichukiza.
Hajawahi kuangusha.
Kwangu mimi hajawahi kunichukiza.
Hajawahi. Mwamba Juma Ramadhani Mgunda.
Mgunda.
Bana wenzenu pia Jumatano anacheza na Club Africain. Mnaionaje mechi hiyo?
Hiyo mechi kama atajitoa bado sio mechi ngumu, wana advantage bado.
Bado ana nafasi.
Kwa sababu wao goli moja, sare ya vyovyote vile wanasonga wao tu wenyewe.
Unawaombea dua?
Wasikate. Mimi naombea dua, tena sio kinafiki. Tokea awamu ya kwanza naombea dua kwa sababu tukapambane wote.
Kabisa.
Sio si tupambane afu wao wanasubiri.
Bana kweli sio kinafiki?
Tupambane wote tujenge pointi za nchi.
Bana kweli sio kinafiki?
Sio kinafiki.
Tuombe hapa mimi na wewe. Tuendelee, endeleza dua, mimi naitikia. Endeleza dua.
Wewe sasa ndo muombaji, omba dua.
Wewe si unawaombea, mimi nitaitikia.
Mimi naombea kwa maneno, sina dua yoyote zaidi ya hiyo, kwa maneno mimi naomba.
Ya kuwaombea tu.
Kama hivyo nilivyoongea imeisha.
Basi tuendelee bwana. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Amin.
Wewe uliyeumba, wewe mwenye kutoa na kuchukua, wewe mwenye kushusha baraka zote, wewe kama shabiki wa Simba sasa wewe itikia mimi kwa moyo wangu mkunjufu nawaombea wapinzani wetu Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi, mabingwa wa kihistoria, wenye unbeaten mpaka sasa, wafanye vizuri huko Tunisia, wapate matokeo mazuri Tunisia.
Amin. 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 Mimi hapa na mimi hapa amin. Kwa moyo wangu mkunjufu naombea wapinzani wetu Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi. Naam. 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 Naam.
Mwenyezi Mungu usimame nao.
Mwenyezi Mungu usimame nao wasaidie.
Mungu ibariki Yanga.
Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania.
Amin.
Amin.
Bana shukrani sana mwanangu kwa dua yako.
Haya haya. Haya.
Bana kuna mwananchi yoyote aje itikie dua hii jamani? Hamna mwananchi yoyote hapa dua hii jamani kwa ajili ya timu yenu. Bana inaonekana wananchi hajaridhika sijui au hajafura.
Bado hajafika.
Hajafika. Bana mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafa wa Mipango. Asante na shukrani kwa wote ambao tunaendelea kuwa pamoja kupitia Ayoma Media YouTube na Ayoma TV Instagram. Salia nasi.